Ya, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya TV? Natumaini popote ulipo hujambo na unaendelea vizuri. Na langu jina naitwa Sadiki Isa almaarufu The King Manjonjo. Ukiniita hivyo utakuwa bado hujakosea. Kama kawaida ndugu mpenzi mtazamaji wa MTV ama Mapya Uvira TV, kipindi chetu daima ni Uvira Chemchemu ya Vipaji, na siku ya leo nimeweza kumkuta mwanadada Esther Mamy. Kama unavyojua hapa ndani ana enjoy na nini mambo kama hayo hivyo. Kama unavyojua wasanii kidogo maisha yao sio kama mnavyojua yale ambayo mmeshazoea ya kula ugali na sombe, kitu kama hicho hivyo. Kwa hiyo nimemkuta hapa na enjoy na mambo, kusema kweli na mimi sikukosa kushare furaha yangu na yeye, na mimi nichangie kidogo. Unaona kama vile ameninunulia hata hapa vitu hapa na natumia maziwa na mandazi, sio mbaya. Basi usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube, pia kushare na comment ili uweze kupata exclusive interview kila day. Karibu na kuungana nasi kama kawaida. Habari yako?
Nzuri.
Makini?
Yeah, sana tu.
Uko poa?
Yeah, kama kawaida.
Da, isee mambo yako siku hizi sio mabaya.
Tunashukuru Mungu tu.
Yeah.
Yeah.
Naona maisha expensive kabisa, sio mabaya ni
Ah, kawaida, kawaida sana. Yeah.
Siku hizi hivi ambaye anakufuatilia sana zaidi, wewe picha zako ukiposti kwenye mitandao na nini hivyo, unaogaga mara ngapi kwa wiki moja au kwa siku unaogaga mara ngapi na unaogaga maji aina gani?
Ah, naoga mara tatu na maji ya kawaida tu. Ya kawaida ya.
Kawaida hapana maziwa.
Ah, no.
Unajua
Sipana maziwa, no, siogi maziwa, naoga maji ya kawaida.
yeah. Unajua kuna baadhi ya wasanii, kuna mtu aliniambia kwamba Esther Mamy anaogaga maji yani kwa wiki moja au anatumia yale maji ya maziwa yale. Anachukua maji anaweka maziwa afu anaoga, ndio maana kutana mwili wake soft soft kama kawaida hivyo. Sijui hii ikoje.
Anao naoga maji tu, maji ya kawaida.
Yeah.
Yeah.
Da, sasa naona uko hapa ndio sehemu ambapo unazoea kuenjoy au?
Ah, nilikuja tu kutuliza akili ya mambo ya hivyo.
Yeah. Of course, yeah, kama unavyojua kazi ya music ni kazi ngumu sana zaidi.
Ah, sio ngumu sana kiivo.
Au? Yeah.
Yeah.
Twende moja kwa moja tuingie viral kwenye mambo yako ya music na nini. Esther Mamy, wewe ni mmoja wa wasanii ambao ya wanadada ambao wanafanya kazi vizuri hapa nyumbani, lakini vile vile tumeona ukimya fulani ambao umetokea katikati yake. Hapa ikoje na kwa nini huyu ukimya wote huyo?
Oh, hakuna ukimya, mashabiki ndo wanaweza ona niko kimya, lakini kiupande wangu mimi siko kimya, naendelea kufanya kazi na maandalizi yangu, mambo ya hivyo, lakini siko kimya.
Okay. Yeah.
Yes, sijaamua tu kuachia kazi, lakini naimani maandalizi yako mazuri.
Yeah. Yeah. Mashabiki wamekuzoea kwamba ulikuwa ukiachia siku za nyuma ngoma back to back na nini hivyo, alafu usitoshe ngoma zote zilikuwa ni za moto sana. Na hivi wanaona kama vile Esther Mamy amerudia nyuma, hauoni kama vile na wewe hauoni kama umerudia nyuma fulani hivi?
Wanaweza kaongea narudia nyuma, lakini sio hivyo.
Yeah. Okay.
Ya, niko kwenye maandalizi, najua niko nafanya nini, ndio maana wanasema narudia nyuma, sifanyi kazi na nini, lakini mwenyewe ndo najua nafanya kipi.
Yeah. Okay.
Ndio.
Na unapokutana, nadhani kwamba umekutana na komenti nyingi sana ambazo zinazungumzia kuhusiana na kazi zako, labda huenda umerudia nyuma, msanii kama vile wewe ilikuwa kutoa ngoma back to back na kutengeneza soko ya wanadada Uvira. Nadhani kwamba unakutana na komenti kama hizo hivyo.
Yeah, zipo nyingi tu sana.
Na huwa unajichukuliaje ukikutana na komenti ambayo inasema kwamba umeisha, kazi zako zime yani hauko kama vile tena ule msanii wa zamani, umeisha, labda huenda support inakosekana kwako, labda pesa, huwa unajisikiaje?
Sijisikii vibaya sana kihivyo kwa sababu watu wanapaswa tu ongea, kwa sababu walikuwa shazoea na achia ngoma baada ya ngoma, lakini huu kimya wanapaswa ongea, lakini nachukulia kawaida tu kwa sababu wanapaswa tu ongee.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Yeah. Na vile vile kuhusiana na kazi zako ambazo unatoa na miezi mingi sana, karibia miezi karibia mitano ama misita hivi, yani watu Kama tulivyosema, wana shauku ya kutizama na kusikiliza muziki wako. Je, una promise yoyote ambayo labda katikati yake hapa huenda inaweza katokea, tuseme labda seme hii wiki ama kesho, mpangilio wa kuachia ikoje hapa?
Nilikuwa nataka niwafanyie surprise.
Okay.
Yani niwafanyie surprise, lakini wasubirie tu, wasubirie, wasikate tamaa kwa sababu nawapenda na ndio maana napambana.
Okay.
Wasubirie huu mwezi aidha mwezi ujao. Ni lazima wa enjoy.
Okay. Vile safi kwamba wasubirie huu mwezi, labda mwezi ujao lazima wa enjoy vizuri sana zaidi. Na juzi juzi hapo ilikuwa mjini Bukavu kwenye festival ambayo ilikuwa imeandaliwa na wewe uliwakilisha vizuri sana maeneo, uliwakilisha mji wetu wa Uvira, Bukavu. Vipi, ilikuwaje mpaka ukapata connection hiyo ya kuingia mpaka kule kwenye hiyo festival? Kwa sababu hapa siku za nyuma kuna msanii ambaye aliweza kuzungumzia kwamba ni vigumu sana mtu kupata connection ya kwenda kwenye zile festival. Nadhani kwamba wewe ulipataje connection hii?
Walinitafuta kiukweli, watu wa Bukavu wanafuatilia kazi zetu.
Okay.
Walinitafuta na wakaona nafaa kuenda Bukavu, ndio maana nimeenda na nashukuru Mungu kila kitu kilienda salama.
Okay. Kuwepo katika festival hili ambayo ilikuwa imeandaliwa, unadhani kwamba ilikuwa ina muhimu sana zaidi wewe kuwa pale?
Yeah, ilikuwa ina muhimu kwa sababu sidhani kama kuna mwingine angeenda pale yangu.
Yeah. Okay. Ina maana kwamba hakuna mtu mwingine ambaye angeenda tofauti na wewe.
Yeah. Sidhani. Wasingenichukua mimi niende, sidhani kama kungelikuwa mwingine ambaye angeenda wakilisha Uvira huko.
Okay.
Yeah.
Na vipi mapokezi yalikuweje pale? Kwa sababu ukija kuangalia umetokea nyumbani na Bukavu kidogo ilikuwa kama vile, kama unavyojua Bukavu kuna wasanii wengi, afu isitoshe ule mji ni mji mkubwa sana. Wewe kama vile wewe walikupokeaje?
Walinipokea vizuri.
Yeah.
Walinipokea vizuri tu sana, namshukuru Mungu na mambo yote yalienda salama.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho uliona kama kule hakikuwa sawa zaidi wewe kama vile msanii, kwa sababu wasanii wanakuwa na mambo yao yale, wanasema kwamba no, ningependa kitu fulani kiwepo ili niweze kujisikia niko katika quality yangu ya usanii.
Kiupande wangu mimi nilienjoy, mambo yote yalikuwa fresh, nilipokelewa vizuri, niliperform vizuri, watu walinipenda, walinishukuru vile vile.
Yeah. Yeah.
Yeah, watu wengi hawakuwa wanategemea kama Uvira kuna kipaji kama hicho.
Yeah.
Watu wengi tu sana walifurahi.
Okay.
Kiupande wangu mimi nilisikia tu sawa. Yeah, nilisikia sawa kabisa.
Na ukuogopa kwa sababu kuja kuangalia pale palikuwa wasanii wakubwa wakubwa ambao walikuwa pale na nini hivyo, na watu wengi walikuwa pale, hakuwa na kale kauoga kusema kwamba nitawezaje kuperform mbele ya hawa watu hivyo.
Najiamini, najiamini tena sana sana, tunajiamini sana.
Okay. Yeah. Kujiamini kwako kunatokana na nini haswa?
Na kazi zangu tunazozifanya na mimi natokana na mimi mwenyewe tu.
Kazi ya vizuri sana zaidi. Hebu kuna tatizo ambalo linatokea saa hizi mitaani, tukiachana kwanza na huko Bukavu na nini hivyo. Nadhani kwamba Bukavu mambo yalikuwa mazuri, na baada ya hapo tulikuja kugundua kwamba wasanii wetu vile vile wana vipaji vikubwa sana ya, bila shaka, kwa sababu pasingekuwa vipaji msingeitwa, si ndio hivyo?
Yeah. Ndio, hatungeenda.
Ya, bila shaka. Na tukiachana na huko, hapa katikati kuna tatizo ambao la wasanii ambao wanazidi kulaumiana, kutupiana maneno, wengine vijembe sijui na nini na nini, mambo kama hayo hivyo. Nadhani kwamba wewe ni mpenzi wa mitandao, unakuwa labda ukipata muda unapitia pitia limoja limoja.
Yeah.
Hapa siku za nyuma kuna wasanii ambao wanasema kwamba mziki wa Uvira au wa nyumbani umeshuka. Hiyo kwako ikoje?
Sidhani, lakini muziki haujashuka. Ni hivyo tu, kila mtu inaweza kuwa anafanya kazi, ndio maana achii na ana kazi zake zingine, mambo ya hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah. Lakini muziki haushuki.
Lakini baadhi ya mastaa wanasema kwamba imeshuka, mziki wa nyumbani umeshuka, la ambao labda chachu ama nani sababu ya kuishusha ile mziki labda huenda ni watangazaji wameshusha mziki wa nyumbani. Hii kwako ikoje? Je, inaweza kafikia kweli watangazaji wakashusha mziki wa nyumbani hali ya kuwa wenyewe ndio mapromoto wakubwa wanazungumzia habari za nyumbani na kupiga mziki wa nyumbani kila siku?
Wao kwanza ndio wanatusupport.
Okay.
Why tena washushe muziki?
Yeah.
No, sio kweli. Sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Ni hivyo tu, kila mtu ana ngoma, achi ngoma, why muziki uendelee? Lazima tu watu waseme muziki ulishuka.
Okay.
Lakini kila mtu akikuwa Ngoma, huyu anaachia ngoma, huyu anaachia ngoma, ni lazima watu waone kama kuna ya, muziki unachangamka, lakini hivi hakuna mtu ambaye anaweza sema muziki unachangamka.
Unachangamka.
Kila mtu yuko busy mambo yake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bila shaka na siku za nyuma hapo kuna habari ambazo zimeweza kufumuka kidogo. Kuna baadhi ya watu mashabiki walikuwa wanasema kwamba Esther Mamy bana anatoa kimapenzi na star hapa nyumbani ambapo ni Ashiliano the Sugar Boy. Sijui kwamba haya mandhari haya ama haya masuala kwamba yana ukweli yake, yana ukweli ndani yake hapa.
Yeah, sio kweli, na mimi na mahusiano yangu sio kweli.
Okay. Yeah, sema lakini siku za nyuma ulikwenda kwake ulikuwa ukamwagia sijui maji na nini hivyo, ilikuwa kama sijui happy birthday yake umeenda pale.
Yes. Mambo ya kawaida sana.
Yeah.
Yeah, watu tu walichukulia kiukubwa kihivyo, lakini mimi kiupande wangu niliona mambo ya kawaida na yeye vile vile aliona ni mambo ya kawaida.
Yeah.
Yeah.
Siku za nyuma palikuwa na picha vile vile tukichana na Ashiliano, palikuwa na picha ambayo ilikuwa na trend kidogo, ambapo ilikuwa inahusiana na Jolos ambao ni kameramani huyu hapa wa Brea Studio, ikitambatamba kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba labda huenda na yeye vile vile baada ya kumbwaga Ashiliano kwa mji umeingia kwa jamaa pale. Ikoje hii hapa nayo?
Sio kweli, sio kweli. Na siwezi toka kimapenzi na Jolos.
Yeah. Okay.
No. Haiwezi katokea. Sio hivyo.
Yeah.
Mlifikiria tu vibaya, tuliweza tupiga mapicha nini.
Lakini ni watu tu, sio kwamba ni sisi, yani ni watu wa mtazamo na nini vile.
Yeah, ni watu. Na nyinyi pia mlifikiria vibaya.
Okay.
Yeah. Hatuna mahusiano.
Hakuna mahusiano yoyote yale. Bila shaka hapa kuna tatizo ambalo labda wewe linatokea katikati yako wewe na msanii mwenzako wa kike, ambapo mashabiki wanadhani kwamba ni tatizo kubwa sana zaidi la kuto kusemeshana na nini hivyo, wewe na msanii mwenzako Brisexy Briana. Vipi, kuna tatizo lolote lile, na hiyo tatizo litakuwa limetokana na nini haswa?
Hakuna tatizo. Kwanza nashangaa watu wengi wananiambia mimi na tatizo naye nini na nini na nini. No, siwezi kuwa na tatizo naye na sitawahi kuwa na tatizo naye. Yeah, kiufupi sina tatizo naye, ila sina shida naye.
Unadhani kwamba Briana kitu gani ambacho huenda labda haujakifurahia kutoka kwake haswa, labda kutokana labda mnavyo combination yenu mnavyoishi na nini mambo kama hayo, kitu gani hasa ambacho usichokifurahia kutoka kwake?
Simjui sana kiivo.
Yeah.
Yeah, lakini sijui kama naweza sema kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Watu wanaweza kajaji vibaya.
Okay.
Yeah, wanatafuta kiki nini na nini na mambo mengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana hiyo issue tusiongelee kwa sababu ina umuhimu yoyote. Yeah.
Lakini watu walikuwa wanapenda kujua labda huenda sababu, labda tukiwa hapa katikati tulikuwa tumeshaona collab kati yako wewe na Briana, lakini mpaka sasa collab bado haijapatikana hivyo.
Kolabo.
Yeah, watu walikuwa wanapenda kujua. Yeah.
Siyapanga.
Yeah.
Siyapanga, ila siyakuwa na hiyo idea ya kumshirikisha kwenye kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Na siku za nyuma alikuwa tayari ameposti kupitia akaunti yake kusema kwamba labda anafungua lebo, na hiyo lebo watu wengi walikuwa wamekuchagua wewe, kama vile uwe msanii wa kwanza kushiriki katika lebo ya Brisexy Briana. Lakini sijui hiyo issue baada ya kuchaguliwa, baada ya watu kuchagua wewe, je, alikucheki na mkaongea kuhusiana na hicho kitu?
No, hajawahi ni check.
Kwa hiyo ilikuwa ni
Iliishia tu kwenye mitandao.
okay.
Yeah.
Ilishia kwenye mitandao tu. Unadhani ni kwa sababu gani?
Siwezi jua, lakini hapo naonesha kuwa serious. Kwa sababu angekuwa serious, angenifuata, ananiambia ni hivi, ni hivi, ni hivi na hivi.
Okay. Yeah.
Kama ndakubali, kama ndakataa, maamuzi yangu sasa, lakini hakunifuata.
Okay. Yeah.
Inaonyesha kuwa serious, mambo hivyo. Yeah.
Yeah, okay. Bila shaka. Tukiachana na hapo, kuna masuala mengine ambayo kidogo nilikuwa nataka niweke sawa kama vile wewe msanii. Imagine kwamba inafikia wakati msanii analia njiani, ananunua kwa mfano vitu fulani, anakula barabarani hivyo. Wewe kama vile star na msanii mwanamuziki, unaonaje hicho kitu? Ulikichukuliaje? Nadhani kwamba uliona mmoja wa wasanii pia wakubwa makongwe ambao ni Mr. Gave.
Ni msanii mkubwa lakini hajielewi. Msanii mkubwa aweza kufanya hivyo, aweza kakulia barabarani ili watu wamchukulie aje.
Okay. Okay.
Ama si ni kioo cha jamii, ama watu wamuige nini?
Okay.
Yeah.
Kwamba Na msanii kweli kweli anaweza kalia barabarani na watu tena mahindi na karanga.
Ni hivyo tu, sijui kwa nini alifanya hivyo, lakini
Okay. Kwako wewe inaweza katokea siku ukalia barabarani hivyo?
hapana. Siwezi fanya hivyo. Yeah, sidhani kweli kama inaweza ikatokea.
Kwa siku moja ikatokea Esther Mamy tunamuona ananunua mandazi barabarani anakula ama anakera nani kreme hizi. Vipi? Itaweza katokea?
No, mimi siwezi nikakulia njiani, hapana. Ya mtu ambaye anajielewa na anajiheshimu na anajua yeye ni nani, hawezi akafanya hivyo.
Okay.
Mambo ya utoto.
Okay. Mambo ya utoto. Kwa hiyo kana Mr. Gave ametumia ni utoto sana ambao ametumia kulia njiani kama vile msanii asingepaswa kufanya hivyo.
Asingefanya hivyo kwa sababu ni mtu mzima, lakini ana utoto mwingi kichwani.
Okay?
Naweza nikasema hivyo, lakini sio kwa ubaya.
Yeah.
Watu wasinichukulie vibaya.
Okay.
Yeah.
Bila shaka. Nelly, msanii mwenzako wa kike, aliweza kutoa challenge kwamba kusema kwamba mwanamke ambaye msanii wa kike ambaye anajiamini, natoa challenge hawezi kuonyesha makalio yake akiwa amevaa chupi na nini hivyo. Tafadhali wapenzi watazamaji, nitasema kile msanii ambacho aliweza kuposti kupitia mtandao wake wa Facebook hivyo na kuonyesha makalio, kusema kwamba mwanamke ambaye anajiamini aonyeshe makalio yake kama jinsi nilivyoonyesha mimi hivyo. Alikuwa amevalia chupa ya rangi nyeupe hivi hivyo. Wewe kwako ulichukuliaje kama vile msanii wa kike na moja ya kilio cha jamii na bila shaka?
Hapo
Yeah.
acha kunifurahisha. Yaani challenge, lakini mimi siwezi nikafanya hivyo.
Okay. Yeah.
Siwezi nikafanya hiyo challenge. Yeah. Ni yeye mwenyewe aliamua apige picha za hivyo aposti.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kama je, alikuwa na haki Queen Nelly ya kufanya hivyo?
Ni sawa tu, ni sawa. Si ni mwili wake, yeye ndo anajua, kila mtu ndo anatakiwa ajipange, mimi nataka niishi hivi na hivi na hivi. Yeah, mambo ya hivyo.
Na unadhani kwamba kufanya hivyo ni kuelimisha jamii ama ni kupotosha jamii kama vile wewe msanii?
Sio kuelimisha jamii. Angejitahidi basi kidogo tu akuwe anajistiri kidogo. Yeah.
Nadhani kwamba uliona picha, ulikutana na picha hiyo.
Yeah, niliona.
Ulipoiona roho yako ilikusukumaje na wewe ufanye kitu kama hicho kesho kesho kutwa uonyeshe, kwa sababu ni mashindanishano hivyo?
Mimi sio mtu wa kuiga sana. Mtu fulani kafaa hivi na mimi niige, na siko hivyo.
Okay? Lakini
Niliona tu na sikushtuka kwa sababu ni kawaida yake.
okay.
Azoea posti picha za hivi. Nilichukulia poa tu.
Ukaichukulia poa tu. Yeah. Na wewe unaweza kuwashauri wasichana wengine kufanya kitu kama hicho?
Hapana, siwezi nikashauri hivyo. Ndio maana wazazi wetu wanatukatazia tusiingie kwenye music kwa sababu ya hivyo.
Okay.
Yeah. Utakuta mtu mwingine anaiga nini na nini, sio poa.
Yeah. Okay.
Siwezi nikawashauri.
Vizuri sana zaidi. Nadhani kwamba uliona na kila kitu ulikichukulia fresh tu kama vile msanii, na vile vile wewe kitu gani ambacho huwa unazingatia sana zaidi katika kuachia kazi zako, kwa mfano video au picha zako kwenye Facebook? Kitu gani ambacho huwa unazingatia sana zaidi?
Kuzingatia kivipi?
Yaani katika kuachia kazi zako, kitu gani ambacho unaona kama hichi nikikifanya itakuwa sawa, hichi nikifanya kitakuwa sawa?
Mimi naangalia kwanza watu wanapenda nini, natakiwa nifanye nini.
Okay.
Yeah. Kitu tu kenye ndaona kinaniridhisha kwanza mimi. Yeah, naweza nikakia.
Hivi Esther Mamy, kwa siku moja huwa unapata message ngapi za wanaume ambao wanakuambia nakupenda sana?
Yeah, wengi mpaka nikaamua kubadili namba.
Okay. Kwamba wanadai kwamba wanakupenda yani. Na ushawahi kumpata katika wao wanaume mmoja ambaye mwanaume yuko serious sana ukasema na huyu ndo mwanaume ambaye katika ambao leo nitafuta nimempata huyu?
Sijawahi kwa wale wote, naona wote tu wananitamani, sio kunipenda.
Okay.
Yeah.
Wanakutamani eh. Na ushawahi kukumbana na tatizo labda fulani hivyo, ukapendana na mwanaume na ukawahi kushia naye kimapenzi alafu akakusaliti?
Ndio.
Okay, ilikuwaje kwanza?
Wanaume ni hatari.
Yeah.
Nasema wanaume hawako sawa hivyo, kila mtu na tabia zake, lakini wengi sana wana tabia mbaya.
Yeah.
Wanapenda kuumiza wanawake, kuwachukulia poa, nini mambo ya hivyo. Sio poa. Unaweza jikuta ukampenda mtu, ukamthamini, unampa kila kitu, unampa muda wako, yani kila kitu. Lakini mwisho wa siku tu akakusaliti na mtu
Okay.
Yeah.
Yani ya kufikia kiwango, na hiyo ishai kutokea, iko really kabisa yani.
Yeah, ishawahi kutokea. Yeah, niliumiaga lakini it's okay. Maana zaidi
Ulifanya siku ngapi hauli?
siku kama 3 hivi.
Hauli yani, hausemi na mtu.
Nalia nini mambo ya hivyo, najifungia mambo ya hivyo, lakini nikiona najiumiza tu mwenyewe, najipa stress, nikaamua tu nipotezee.
Pole sana. Okay. Naulizania kwa wewe kama vile wewe uliona ni kwa sababu gani iliyosababisha mpaka labda ule mwanaume wako aifikie mpaka anajitenga na wewe? Ulidhani kwamba sababu ilikuwa ni nini hasa zaidi?
Tamaa.
Tamaa.
Yeah, wanaume wengi wana tamaa.
Yeah.
Anaweza kadeti na mwanamke ni mzuri, ana umbo nzuri, ni mkarimu, anampa muda wake, kila kitu, lakini mwisho wa siku tu akamcheat.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah. Tamaa.
Yeah. Vizuri sana zaidi. Bila shaka twende moja kwa moja hapa katikati. Siku za nyuma uliweza kuposti kwamba wanafika, wanakuja, wanaenda, wana nguvu za Coca-Cola ya hivyo. Ikaonekana kama moja kwa moja directly ile post ambayo uliyosema ilikuwa inazungumzia msanii ambaye anaitwa Cleopatra Marina. Vipi, ikoje hiyo?
Ana sikumzungumzia, niliongea tu, sikumzungumzia mtu, wala sikumlenga mtu.
Okay. Lakini watu walikuja kuangalia wakafanya comparison kwamba ile wakati ndo Cleopatra Marina ndo alikuwa na alikuja na kuja na promotion ambayo ni kubwa sana zaidi, hivyo wakafikiri kwamba Esther Mamy alimlenga Cleopatra Marina ya hivyo, labda na nguvu zaidi ya niseme hivyo.
Alikuja nini? Ile nguvu iliishia wapi? Ah, ndauliza, si unasema alikuja na nguvu, hiyo nguvu iliishia wapi?
Ndo tunataka tujue kwamba je, ni kweli?
No, sikumlenga yeye, niliongea tu.
Okay.
Watu wengi, leo unalenga mimi, nini na nini, nini ni maneno kwa mengi, lakini sikumlenga mtu.
Ina maana kwamba ndio wanakuja wanaenda, wakija wanaenda hivyo.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Wasanii wengi hapa tu nyuma yangu, wasanii wengi wa kike washakuja, lakini miezi miwili anapotea, mambo ya hivyo.
Twende moja kwa moja Esther Mamy, unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka wasanii wa kike washinda kuendelea ama washinda kutoboa kama vile wasanii wa kiume?
Unajua sisi wasanii wa kike tuna changamoto nyingi, na ukishindwa kujicontrol, unaweza kujizuia na baadhi ya vitu, baadhi ya jaribu, hauwezi kwenda fasi.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Kila mwanaume ndakusaidia nini na nini, twende nini na nini, nini na nini, no. Lazima utaishia tu njiani, hauwezi kwenda popote.
Na unadhani kwamba changamoto ni ipi pale ambapo mnaingia katika music, kwa sababu wengi wanatuambia kwamba kuna changamoto, lakini baadhi ya mashabiki wangependa watambue, wajue changamoto inakuwa ni nini haswa kabisa kwamba msanii wa kike ambazo huwa anapata sana zaidi.
Changamoto naweza sema moja ambayo inatusumbua sana ni kwa watu ambao wanaotusupport.
Okay? Yeah.
Mtu anataka kusupport, muonani kwanza kimwili, umpe mwili wako akupe pesa. Mambo na ni kitu ambacho kinaturudisha sana sana nyuma. Ukishindwa jicontrol, aweza ukishindwa jijua wewe ni nani na unafuata nini kwenye music, ukiendekeza hivyo hauwezi kwenda fasi.
Okay.
Yeah.
Janik Jasmani ambao msanii huyu ambao yuko Marekani, moja ya wasanii ambapo tukiposti picha zako huwa ana komenti sana kuhusiana na wewe. Je, alikuwa miongoni mwa management wako au yumo ndani yake?
Ndio. Yumo.
Yumo. Okay.
Yeah.
Kwa sasa anadhani kwamba anafanya kazi zake za music.